Mechi imeisha 1-1. Unapokea matokeo haya?
Nimekubali tu kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, draw na kufungwa.
Nini unadhani kimewakwamisha kuondoka na ushindi?
Hapa na wewe nao wamekuja kutoka ushindi. Washindani nao pia kwa ligi kuu wale. Kwa hiyo timu kisha kwa ligi kuu ni sasa sana Yanga, sasa na Simba tu.
Yaani Yanga timu kubwa imefanya usajili mkubwa.
Ndio. Na wameonyesha viwango vyao. Yaani Yanga sasa hivi sio Yanga ya mwaka uliopita ile. Yanga ya vijana. Unaona? Sasa safari tarehe 18 wakimpanga yule mzee kama mimi, hatumtegemee tu kwa sababu kuna TK Master Tuisila Kisinda. Huyo ni hatari.
Kwa mkikutana nao unaahidi nini? Unaambia nini?
Ushindi tu ndugu yangu, hakuna kitu kingine. Yaani safari ndio tunashindana kweli. Kwanza hatuna wale wachezaji wanaochukua mlungula, hatuna. Pili, marefali wawe marefali. Mimi nilikuwa naomba Simba na Yanga kama ingewezekana marefali watoke nje ya nchi. Washindwa nini? Marefali hapa wanaonekana kabisa wapendelea. Kwa mfano kama leo vijana watu wamefunga goli la pili, remember offside. Wao la kwanza ilikuwaje? Kwa hiyo marefali washaanza kuiharibu hii ligi.
Mzee Jengua, labda kitu gani ambacho unaamini kwamba timu yako inaweza ikaifunga Simba tarehe 18 wakati awali haijafanya vizuri?
Naamini vijana wanajituma, vijana wanacheza vizuri, ila bahati ndio kuwepo. Unajua nao mpira unategemea bahati.
Mchezaji gani umeona leo amecheza kiwango cha juu licha ya nyinyi kukosa?
TK Master.
Na yupi ambaye amecheza kwa kiwango cha chini umesema
Kwanza unamjua TK Master?
Nani huyo?
Mtaje mwenyewe.
Tuambie.
Ambe
TK Master. Hata nyinyi waandishi wa habari mjui? Basi kama mjui basi kaeni na siri yenu. Yes. Haya mjui wa mwandishi wa habari.
ni kitu gani unakipenda kutoka kwake?
Mwepesi, anapiga chenga sana, anajiamini, hana tatizo.
Mwisho unaambiaje wana Yanga ambao wamekuwa wakilalamikia sare ya leo?
Wana Yanga msilalamike, timu bado mpya na wachezaji bado wapya. Msiadaike. Yaani sio kipimo cha kuipima Yanga sasa hivi. Lakini ubora wa wachezaji tumeuona ni mzuri sana. Unaona? Wana Yanga tutulie kwa sababu upande wa pili sasa hivi washaanza vurugu vurugu, tutulie. Sasa sijui mwenzetu yule anajifanya anajua kuongea, utafiki kawekea yule anapiga debe ataongea nini? Mbona yeye haongei?
Hawezi kuongea.
Nani huyo?
Huyu nani? Mimi nasema hivi, kwanza atusaidia sana. Yanga ana kocha, wewe tumeleta kocha. Hana forward mbele, anatusaidia sisi. Sio kama tulaumu na Yanga, Manara hatulaumu sisi, anatujenga. Anapoona pana makosa anatujenga kwa kauli yake. Nyie mnamuona anazungumza mabovu, anatujenga yule.
Kwa unamwambiaje?
Kipi ambacho umesema azungumze?
Nachosema Manara azungumza ukweli tu kuhusu Kagere alivyompiga kocha wao. Na Kigwangalla yuko nani kabisa. Kwa sababu wamesema walipokubaliana Mo na nani na Simba ni kwamba aanze kutoa 10% ya bilioni 20. Yeye kila siku anapiga dada na hela zipo sehemu gani? Muongo. Yaani yule ni tapeli. Anawatapeli wana Simba.
Alafu Kagere namtaka Mwakinyo.
Na wana Simba wasipokuwa wazuri watakuja kuvurugana. Kwa sababu yule kwanza kampuni ile ni ya familia. Yeye kama katika ulisi familia yake isajitoa katika mchezo.
Kwa unamwambiaje Simba?
Bora wakazane kwanza wawe na mwenyekiti. Hawana mwenyekiti. Kwa hiyo kila kitu mo, hata maji ya kunywa wachezaji mo. Haiwezekani jamani. Bora hata sisi tutembeza bakuli tumeshazoea, tukitembeza bakuli tutatembeza bakuli tumezoea.
Lakini nyinyi mko na GSM sasa hivi.
GSM la useme GSM, sema la nguvu.
GSM. GSM la nguvu.
GSM la nguvu.
Ni kama Simba alivyokuwa na Mo.
Momba baishaji tu bwana wewe.
Timu muongo ile.
Eti wewe mtu mchezaji kachelewa jezi tu, eti kamuita, sijui milioni 5 na jezi. Hivi mtu tajiri, mbona GSM anafanya vitu hajitangazi vitu vingine? Hajitangazi vitu vingine, lakini bwana hata kama akitoa shilingi 2000 tu haitangaza, kampa mchezaji yule nani yale chona fulani hapa. Kenda kumpa milioni 5 na jezi mpya.
Yule alichanga fulana.
Lakini hamjui kama yule ni Yanga wa kutupwa yule kijana yule. Hajui.
Kama Yanga kwani walimchania fulana?
Watu wamechezea mchezo na hela akachukua.
Kama ni Yanga kwani walimchania fulana? Kama ni Yanga kwani walimchania jezi yake?
Ngoja nikwambie. Kwanza ile fulana inatisha. Ile fulana kama mkeo inamtoka unamtenga. Barabarani ukiona rangi ile Ikiweka na nyingine huvuki. Na uwanjani ukionyesha kadi ya njano unaambiwa cheza kama Yanga. Kadi nyekundu unacheza vibaya kama Simba. Toka nje. Tena nje kabisa uwanja. Hata mimi familia yangu, mtoto akikosa muonyesha kadi ya njano. Nikimwonyesha nyekundu hali siku tatu.